Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua yale ambayo yanaendelea kushika kasi huko. Mojawapo ni kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin kwanza kabisa ameapishwa rasmi kuwa rais wa taifa hilo la Urusi. Anasema Urusi imekuwa nguvu kubwa kutokana na kujitolea na uzalendo wa watu katika hali ya mabadiliko ya haraka ulimwenguni na iko tayari kwa maendeleo huru na thabiti kwa maslahi ya vizazi vijavyo. Putin anasema wakati wa sherehe ya kuapishwa huko Kremlin. Alisisitiza kuwa vipaumbele vya juu vya nchi ni kuhakikisha ukuaji endelevu wa idadi ya watu, kuhifadhi mila ya ustaarabu wa nchi na kuendeleza maendeleo kwa kushirikiana na nchi za watu wengi duniani. Kuhusu matokeo ya uchaguzi, Rais wa Urusi katika uchaguzi wa hivi karibuni alithibitisha usahihi wa kozi ya nchi ambayo ni ya umuhimu mkubwa sasa kwamba wanakabiliwa na majaribio. Anasema, nitafanya chochote kinachohitajika, chochote niwezacho ili kuishi kulingana na imani yako. Nitatumia mamlaka yote ya mkuu wa nchi yaliyoainishwa na katiba kwa kiwango hicho. Matokeo ya kazi hii yatategemea kwa kiwango kikubwa juu ya umoja na mshikamano wetu, juu ya matarajio ya pamoja kufaidisha nchi, kuilinda, kufanya kazi kwa uwezo kamili. Nataka kuwashukuru kwa moyo wote raia wa Urusi katika mikoa yote ya nchi yetu, wakazi wa ardhi zetu za kihistoria ambao walitetea haki ya kuwa pamoja na nchi ya mama. Kuhusu vipaumbele, alitaja vipaumbele katikati ya mabadiliko ya haraka duniani ambayo Urusi itafanya. Anasema lazima iwe ya kujitegemea na ya ushindani, kufungua upeo mpya kama tayari imetokea mara nyingi katika historia. Msingi wa hali ya Urusi ni maelewano ya kikabila, uhifadhi wa mila ya watu wote wanaoishi Urusi, ustaarabu wa nchi uliounganishwa na lugha ya Kirusi. Vipaumbele vya juu vya Urusi vitakuwa na idadi ya watu wanaostawi na kuhifadhi maadili na mila zake za karne nyingi. Vile vile, kuhusu nchi na watu wake bora, anasema Urusi inatazamia kwa ujasiri na tayari inatekeleza miradi na programu mpya ambazo zimeundwa kufanya maendeleo kuwa ya nguvu zaidi na zaidi. Kwa utulivu wake wote, mfumo wa hali ya Kirusi lazima uunde hali ya upya na maendeleo. Utulivu haimaanishi upya na maendeleo. Anasema, nitafanya kila kitu ili watu ambao wameonyesha sifa zao bora za kibinadamu na kitaaluma kuthibitisha uaminifu wao kwa nchi ya baba kwa vitendo na kuchukua nafasi za uongozi katika utawala wa umma, uchumi na katika nyanja zote. Vizazi vilivyotangulia vya Warusi vilivamia urefu ambao haukuweza kufikiwa kwa sababu kila wakati waliweka nchi yao ya kwanza. Walijenga nguvu ya ulimwengu na kupata ushindi ambao unatutia moyo leo. Uongozi wa Urusi unapaswa kuhakikisha mwendelezo wa maendeleo ya nchi kama ustaarabu kwa miongo kadhaa ijayo, kwa kulea kizazi kipya ambacho kitaimarisha nguvu ya Urusi, kukuza hali yetu. Mtu lazima akumbuke bei ya machafuko na mshtuko wa ndani. Kwa hivyo mfumo wa kisiasa wa Urusi lazima uwe endelevu na ustahimili vitisho na changamoto zozote. Lazima uhakikishe maendeleo ya polepole na thabiti, umoja na uhuru wa nchi. Kuhusu sera ya kigeni, anasema Urusi iko tayari kuimarisha uhusiano mzuri na nchi zote zinazoona Urusi kwa mshirika wa kuaminika na mwaminifu. Na hii ni kweli. Moscow iko tayari kushiriki katika mazungumzo ya haki juu ya usalama na utulivu wa kimkakati, lakini haipaswi kushikiliwa kutoka kwa nafasi ya nguvu, lakini inapaswa kuwa bila kiburi, majivuno na hisia za upekee. Urusi haikatai mazungumzo na Magharibi. Chaguo ni lao, wanakusudia kuendelea kujaribu kuzuia maendeleo ya Urusi, kuendeleza sera ya uchokozi, shinikizo kwa nchi yetu ambayo haijasimama kwa miaka, au kutafuta njia kwa ushirikiano na amani. Pamoja na washirika wake katika mchakato wa ujumuishaji wa Euro-Russia na vituo vingine huru vya maendeleo, Urusi ingeendelea kufanya kazi ili kuanzisha mpangilio wa ulimwengu wa pande nyingi na mfumo wa usalama sawa na usiogawanyika. Mwisho wa kumnukuu Mwamba Putin. Vile vile viongozi mbalimbali duniani wamempongeza Putin kwa uapisho huo. Tuanzie kwenye Falme za Kiarabu, ambapo huko Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan amempongeza Putin kwa kushika wadhifa wa rais wa Urusi na pia akaeleza dhamira yake ya ushirikiano na washirika wa kimataifa. Anasema, ninampongeza Vladimir Putin kwa kushika wadhifa wa rais wa Urusi. Falme za Kiarabu imejitolea kushirikiana na washirika wa kimataifa na kufanya kazi ili kuimarisha mazungumzo ya kimataifa, maendeleo na ushirikiano kwa manufaa ya watu wote. Kumbuka Putin alichukua wadhifa wa rais wa Urusi kwa mara ya tano. Sherehe iliyoanzisha muhula wake mpya wa urais ilifanyika Jumanne. Uchaguzi wa rais wa Urusi ulifanyika kuanzia Machi 15 hadi 17 kwa mujibu wa Tume Kuu ya Uchaguzi.
Rais aliyopo alipata asilimia 87.28 ya kura. Waliojitokeza katika uchaguzi huo walikuwa ni asilimia 77.44. Inaelezwa kwamba hotuba ya kuapishwa kwa Putin ilikumbusha Magharibi juu ya kanuni za sera za kigeni za Urusi zilizowekwa wazi katika hotuba ya Putin iliyozungumzwa sana huko Munich. Aydin Sezer, mwanasayansi wa siasa za Uturuki na mwanauchumi na mwakilishi wa zamani wa biashara wa Uturuki nchini Urusi, anasema alisisitiza umuhimu wa nchi kusimama kidete, kuwa na umoja na nguvu na kutetea mamlaka yake. Inaweza kusemwa kuwa kutokana na vikwazo na shinikizo, Urusi imeweza kuwa na umoja zaidi na taswira ya Putin imeimarika sana. Kiini kingine muhimu cha hotuba ya Putin ni kwamba hakukataa uhusiano na nchi za Magharibi, lakini alitoa wito kwa mazungumzo, lakini kwa masharti sawa, kwa misingi ya kuheshimiana. Kwa upande wangu, hotuba hii ilinikumbusha hotuba ya Putin ya Munich. Mtaalamu wa Kituruki alikumbuka kwamba wakati wa mkutano wa usalama wa Munich nyuma mwaka wa 2007, Putin alisema kuwa ulimwengu wa unipolar haukuwa na wakati ujao na utaratibu wa ulimwengu wa multipolar ulihitajika. Anasema, leo wakati wa uzinduzi ilikuwa ukumbusho mwingine juu ya kanuni za sera ya kigeni ya Urusi kuhusu multipolarity, ushirikiano katika Asia Kati kuhusu maslahi yake ya usalama. Katika hali ya kisasa ya kimataifa, ni muhimu sana kurudia hili, ikiwa ni pamoja na kutoka kwenye mtazamo wa ukweli kwamba tunaona kwamba mataifa ya BRICS, nchi za Asia ya Kati, Afrika, kanda nyingine za dunia hazitaki Magharibi kufunga mikono yao. Putin, mbali na kiongozi huyo na mwanasayansi huyo wa Kituruki, Andrei Bystritsky, mwenyekiti wa Board of Foundation for Development and Support of Valdai Discussion Club, anasema katika hotuba yake ya kuapishwa Rais Vladimir Putin alipendekeza tena mazungumzo ya kimkakati kwa masharti sawa na ishara za kiongozi wa Urusi, na anasema hakika zitasikika huko Magharibi, kwani sio kila mtu yuko tayari kwa kuongezeka zaidi kwa uchokozi. Mtaalamu huyo alisisitiza ukweli kwamba katika hotuba yake ya uzinduzi, kiongozi wa Urusi alisema kwamba Urusi haikatai mazungumzo na nchi za Magharibi, lakini chaguo ni lao ikiwa wataendeleza sera ya uchokozi au watatafuta njia kwa ushirikiano. Katika hotuba yake, Putin anapendekeza mtindo fulani wa jumla, suluhisho fulani la jumla kwa mfumo wa usalama, mazungumzo ya kimkakati ambayo yanapaswa kufanywa kwa masharti sawa na lazima yakidhi matakwa ya haki ya nchi zote pamoja na Urusi. Ishara za Putin bila shaka zitasikika katika nchi za Magharibi. Hakuna shaka kuhusu hilo, wanasikiliza kwa makini. Hakuna uhakika kwamba pendekezo hili lilitolewa katika hotuba ya uzinduzi litasababisha hatua ya haraka, lakini Magharibi ina nafasi kwa sababu huko kuna sauti tofauti tofauti huko nje. Tunashuhudia mapambano ya muda mrefu ya kiitikadi huko, Bystritsky alisema. Kama mchambuzi huyo alivyoeleza, jumuiya ya Magharibi imegawanyika. Kuna mzozo mkali kati ya wale ambao wameazimia kutafuta suluhu za kidiplomasia na wale wanaojaribu kuendeleza uchokozi, wakiendelea kuongeza vifaa vya kijeshi kwa Ukraine na kutangaza iwezekanavyo kutumwa kwa askari. Ulimwengu unakabiliwa na mjadala mgumu kuhusu njia za kufikia amani, maelewano na usalama kwa kila mtu bila ubaguzi, na katika muktadha huu lazima tutambue hotuba ya rais. Mapema Jumanne, vilevile taifa la China nalo halijabaki nyuma. China nayo imempongeza Rais Vladimir Putin ambaye ni kiongozi wa Urusi kwa kushika wadhifa wa rais wa Urusi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Lin Jian anasema China inampongeza Rais Putin kwa kushika wadhifa huo. Kiongozi wa China Xi Jinping awali alituma barua kwa Rais Putin kumpongeza kwa kuchaguliwa tena. Tunaamini kuwa chini ya Rais Putin Urusi itaendelea kupata matokeo mapya katika ujenzi wa serikali, maendeleo ya kiuchumi na kijamii, mwanadiplomasia huyo alisema. Nikurudishe tena kwenye kile ambacho mwamba Putin aliweza kukizungumza katika hotuba mara baada ya kuapishwa. Alitaja kuitumikia Urusi na watu wake kuwa ni heshima kubwa, wajibu na wajibu mtakatifu. Anasema, nimetoka kusoma maneno ya kiapo cha rais. Maandishi yake yanajumuisha kiini cha misheni ya juu zaidi ya mkuu wa nchi, kuhifadhi Urusi na kuwatumikia watu wetu. Ninaelewa kuwa hii ni heshima kubwa, jukumu na wajibu mtakatifu. Hii ndiyo ilifafanua madhumuni na maudhui ya kazi yangu katika miaka iliyopita, Putin alibainisha. Lakini hayo yakiendelea, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, namzungumzia Dmitry Peskov, anasema rais wa Urusi Vladimir Putin anaweza kupendekeza mgombea wa waziri mkuu mpya ili kupitishwa na bunge. Anasema hii inaweza kutarajiwa, alisema akijibu swali aliloulizwa. Peskov alikumbuka kuwa baada ya kuapishwa serikali ya Urusi ilijiuzulu na wajumbe wa baraza la mawaziri waliendelea kufanya kazi. Lakini kama rais alisema, kikubwa ni kuendelea kufanya kazi kama kawaida, kwa sababu kazi ni nyingi na kasi ni kubaki juu. Hatupaswi kuchukua pause hata saa moja, kazi itaendelea.
Alipendekeza kuwa wagombeaji wa wadhifa wa waziri mkuu wanaweza kuwa miongoni mwa wageni wa hafla hiyo. Kwa hakika, Peskov alijibu swali la vyombo vya habari, tutajua pamoja nawe. Rais huteua mkuu wa serikali ya Urusi baada ya jimbo la Duma kuidhinisha mteule huyo. Kumbuka, rais wa Urusi Vladimir Putin anachukua mamlaka ya kuongoza taifa hilo la Urusi kwa muhula mwingine wa miaka 6. Hiyo ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa mahakama ya katiba Valery Zorkin alitangaza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.